Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alquran fi shahri Ramadan wa fi lailati alqadri min al-lawhi al-mahfudhi ila as-sama'i ad-dunya thumma anzalahu min as-sama'i ad-dunya tadrijiya ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedari wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni siku ya sita tukiwa katika saumu ya tano, tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na saumu. Leo tutazungumzia adabu siyam, adabu anazotakiwa kuwa nazo mfungaji. Kila kitu kina adabu zake, kama ambavyo swala ina adabu zake, kadhalika saumu na yenyewe ina adabu zake. Yustahabu lisaimi an yuraiya fi siyamihi al-adabi al-atiya, imefanywa kuwa ni mustahabu, na jambo lolote ukiambiwa ni mustahabu lina maana ya sunna. Imefanywa kuwa ni mustahabu kwa mfungaji kuchunga katika saumu yake adabu zifuatazo. Adabu ya kwanza anayotakiwa kuwa nayo mfungaji, as-suhuru, ni kula daku. Wengi wanadhani kula daku ni jambo la kawaida, lakini unapokula daku wewe mfungaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo inakufanya wewe uonekane umeonyesha adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika funga yako. Waqad ajma'at al-ummatu ala istihbabihi, na kwa hakika umma mzima umekongamana wakakubaliana juu ya kuwa kula daku ni mustahabu, yani ni sunna. Wa annahu la ithma ala man tarakahu, na wakasema kuwa hatopata dhambi mwenye kuiacha hiyo daku, lakini atapitwa na fadhila, ubora utampita. Fa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, imepokelewa hadithi inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tasaharu fa inna suhura baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku kunapatikana baraka. Hadithi hii wameikhariji Bukhari na Muslim. Wa anil Miqdad ibn Ma'di Yakrub, hadithi nyingine inayotokana na Miqdad ibn Ma'di Yakrub ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema Alaikum bihadha suhur, jilazimisheni kula hii daku, fa innahu alghidha'u almubarak, hakika daku ni chakula chenye baraka. Rawahu an-Nasai bisanadi jayyid, hadithi hii ameipokea Imamu an-Nasai kwa mategemezi mazuri. Wa sababu albaraka, na sababu ya kupatikanwa baraka katika kula daku, annahu yuqawi saima wa yunshituhu wa yuhawwinu alayhi siyam. Daku inampa nguvu mwenye kufunga na inamchangamsha mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini inamfanya yeye kuona funga ni jambo jepesi, na hiyo ni kwa sababu ya baraka inayopatikana katika chakula cha daku. Bima yatahaqaqu, lakini daku inathibiti vipi ili uipate sawasawa hiyo daku? Wayatahaqaqu suhuru bikathiri taami wa qalili, daku inathibiti kwa mtu kula chakula kingi na kula chakula kichache. Ukila kingi ni sawa, ukila kichache pia ni sawa. Walau bijur'ati mai, atahesabika kuwa mtu amekula daku japo akinywa hata gao moja tu la maji hivi, anaweza akahesabika kuwa amekula daku. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, kutokana na sahaba wa Mtume Abi Sa'id al-Khudri, Allah muiradhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-suhuru baraka, daku ni chakula chenye baraka. Fala tadauhu, basi msikiache hicho chakula. Walau an yajru'a ahadukum jur'ata ma'i, japo atakunywa mmoja wenu gao la maji. Fa inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala almutasahirin, huwa wanawatakia rehma wale wenye kula daku. Yani malaika wanawaombea dua ya rehma wale wenye kula daku, na Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu, huwashushia rehma wale wenye kula daku. Waqtu suhuri min muntasifi llaili ila tului alfajr, wakati wa kula daku ni kuanzia pale usiku unapokuwa umeingia mpaka alfajiri inapochomoza. Muntasifu llaili ni kama vile kwenye majira ya saa 7 hivi, saa 8, saa 9, hiyo ndio muntasifu llaili. Sasa ule muda wa kula daku unaendelea mpaka tuluu alfajiri, alfajiri itakapochomoza. Wal mustahabu taakhiruhu, na jambo ambalo limefanywa kuwa ni mustahabu ni kuichelewesha ile daku, usiile mapema. Unaweza ukala saa 4, saa 5 na ukahesabika kuwa umekula daku, lakini ilokuwa bora ni kuichelewesha daku. Unaweza ukaichelewesha mpaka hata saa 10:30, saa 11 kabla tului alfajiri, kabla ya alfajiri kuchomoza ukala, utakuwa umefanya jambo jema zaidi. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiallahu ta'ala anhu. Zaidi anahadithia, anasema tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikula daku siku moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwenda katika swala ya alfajiri. Qultu kam kana qadru ma bainahuma ya Rasulallah, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kiasi gani kilichopita baina ya sisi kumaliza kula daku na kwenda kuswali swala ya alfajiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 50 aya, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Yani baada ya kumaliza kula daku ni mtu asome aya 50 Ndio wakati wa alfajiri huo umeingia. Kwa hiyo utaona ni namna gani imefanywa kuwa ni mustahabu kuichelewesha daku. Yaani pale unapomaliza kula chakula chako cha daku ni kiasi cha mtu kusoma aya 50 za Qur'ani tayari na alfajiri iwe imechomoza. Wa an Amru ibn Maimun, na kutoka kwa Amru ibn Maimun anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam a'jalu nnasi iftaran wa abta'uhum suhura, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu wenye kuharakisha mno kuftari na ni wenye kuchelewesha kula daku. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin sahihi. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Baihaqi kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Lakini vile vile kutokana na hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu marfu'an, hadithi hii ni marfu', anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ummati bi khairi, hawatoacha kuwa umati wangu katika kheri, ma ajjalu alfitra wa akharu suhura, maadhali tu wataharakisha kuftari na watachelewesha kula daku. Wa fi sanadihi Sulaiman ibn Abi Uthmani, na katika sanadi ya hii hadithi yupo huyu bwana Sulaiman ibn Abi Uthmani, wa huwa majhul, naye bwana huyu hajulikani, ndio kaitia mushkil kidogo, lakini inapewa nguvu na zile hadithi nyingine. Kwa hiyo ni hadithi sahihi, haina mushkil. Lakini vipi mtu anapotilia shaka kuchomoza kwa alfajiri? Je, anaruhusiwa kula daku au kinachotakiwa kwake yeye ni kuacha kula daku? Yaani umelala ukiwa na lengo utaamka baadaye ili uweze kula daku. Sasa umeshituka ukawa unatilia shaka, huenda alfajiri ikawa imechomoza. Sasa unatakiwa ufanye nini? Sasa tutazame ashaku fi tulu'i alfajiri, kutilia shaka juu ya kuchomoza kwa alfajiri. Walau shaka fi tulu'i alfajiri, lau mtu atatilia shaka juu ya kuchomoza kwa alfajiri, falahu an yaakula wa yashraba, anaruhusiwa kula na kunywa hata yastaiqina tulu'ahu, mpaka apate uhakika wa kuchomoza kwa hiyo alfajiri. Umeshtuka kutoka usingizini, ni usiku, lakini ukawa una mashaka huenda alfajiri imechomoza, basi wewe unaruhusiwa kula na kunywa mpaka upate ule uhakika wa kuchomoza kwa alfajiri. Lakini usifanye makusudi, kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa ameandaa nyama yake nzuri ya mbuzi, limeandaliwa na pilau zuri, amelala usingizi ukampitia, amekuja kushtuka nje anaona kweupe. Sasa ikawa ni shida kuliacha lile pilau na nyama ya mbuzi. Akawaambia wale mabwana wa familia yake, fungeni milango na madirisha, halafu zimeni na taa. Likipatikana lile giza tutakuwa tumepata sunna ya kula daku. Usije ukafanya hivyo. Ni kweli uwe una mashaka juu ya kuchomoza alfajiri, uwe hauna yakini ya kwamba alfajiri imechomoza. Sasa wewe unaruhusiwa kula na kunywa mpaka pale utakapopata yakini, uhakika kuwa alfajiri imechomoza, ndipo utakapojizuia. Wala yaamalu bishaki, wala hatakiwi kuifanyia kazi shaka, kwa sababu dini haiendi kwa mashaka. Maadhali wewe watilia mashaka kuwa alfajiri imechomoza, unatakiwa ule na kunywa mpaka pale utakapopata yakini. Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, jaala nihayatal akli washurbi, ameweka mwisho wa kula na kunywa. Atabayunu nafsuhu, ni kule kubainika kwa alfajiri yenyewe. La shaka, sikutilia shaka, Mungu hakusema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri, na kuleni na kunyweni mpaka utakapokubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri. Uzi mweupe wafasiri wakasema bayadhu nahar, utakapokubainikia ule weupe wa mchana min alkhaytil aswad min alfajri, kutokana na ile bayadhul aswad, yani kutokana na ile nani hii ile dhulmatul laili, giza la usiku la alfajiri, ndio kinachokusudiwa. Kwa hiyo ukibainika ule weupe wa mchana kutokana na weupe wa usiku, kutokana na giza la usiku la alfajiri, kibainika tu ule weupe wa mchana, utakiwi kula wewe, kwa sababu alfajiri itakuwa imefanya nini? Itakuwa imechomoza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hatta yatabayyana lakum, hii hatta wanawachuoni wa lugha wanasema ni harfu nasbi wa ghaya, ina maana ghayatul akli wa shurbi atabayyun bil fajri, mwisho wa kula na kunywa ni pale alfajiri itakapokuwa imebainika kuwa imechomoza. Waqala rajulu libni Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, siku moja bwana mmoja alisema kumwambia Ibn Abbas. Alimwambia nini? Alimwambia inni atasaharu, hakika mimi nina kawaida ya kula daku. Fa idha shakaktu amsaktu, ninapotilia shaka kuchomoza kwa alfajiri najizuilia kula daku. Ibn Abbas akamwambia kul ma shakakta hatta la tashuk, kula ule muda ambao wewe watilia shaka mpaka pale utakapofika ule muda ambao wewe hautilii shaka. Akamkataza kufanyia kazi shaka, yani ule muda ambao wewe watilia shaka kuchomoza kwa alfajiri, endelea kula na kunywa mpaka utakapofika ule muda ambao wewe sasa hautilii shaka. Lakini narudia tena kukumbusha watu wasije wakafanya makusudi. Yani mtu anajua kabisa uhakika wa kuchomoza alfajiri, yeye anaendelea kula na kunywa, atakuwa amekula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala Abu Daud, na akasema Abu Daud, qala Abu Abdillah, amesema Abu Abdillah, idha shaka fil fajri, mtu atakapotilia shaka kuchomoza kwa alfajiri, yaakulu hatta yastaiqina tulu'ahu, atakula mpaka pale atakapopata uhakika wa kuchomoza kwake hiyo alfajiri. Wa hadha madhhab Ibn Abbasi wa Ata wal Auza' wa Ahmad, na haya ndiyo madhehebu ya Ibn Abbasi na Ata na Auza'i na Imamu Ahmad. Waqala an-Nawawi, na akasema Imamu Nawawi, waqad ittafaqa ashabu Shafi'i, na kwa hakika wameafikiana wafuasi wa Imamu Shafi'i ala jawazi al-akli lishak fi tulu'i al-fajri, juu ya kuruhusiwa kula yule anayetilia mashaka juu ya kuchomoza kwa alfajiri. Ashabu Shafi'i na wao wameafikiana kwamba yeyote anayetilia shaka kuchomoza kwa alfajiri anaruhusiwa kula na kunywa mpaka pale atakapopata uhakika. Kwa hiyo hiyo ni adabu ya kwanza kwa mfungaji, kula daku, na tumeeleza utaratibu namna daku inavyothibiti na ni mustahabu hiyo daku kucheleweshwa. Tumemaliza adabu ya kwanza kwa mfungaji. Adabu ya pili kwa mfungaji, taajilul fitri, ni kuharakisha kuftari. Na siku za nyuma tulielezea kuna mtu mwingine anajichelewesha kufuturu kuonyesha kwamba yeye ni jasiri, hababaishwi na swaumu. Utakuwa umekiuka mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukheri wa aina yoyote unapatikana katika kuiga mwenendo wa Mtume. Kwa hiyo mwenendo wa Mtume kwa mfungaji, taajilul fitri, ni kuharakisha kufuturu, ni adabu za saumu. Wayustahabu lisaimi an yuajjila alfitra, na imefanywa kuwa ni mustahabu, yani ni sunna kwa mfungaji kuharakisha kuftari, mata tahaqqaqa ghurubu shams, pale Kutakapothibitika kuzama kwa jua. Maadhali tu umethibitisha kwamba jua limezama, basi harakisha sana kufutari. Na hii ni kutokana na hadithi ya Sahali ibn Saadi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la yazalu nnasu bikhairi, hawatoacha watu kuwa katika kheri, ma ajalu alfitra, maadhali tu wataharakisha kuftari. Kwa hiyo kheri iko katika kuharakisha kufuturu. La yazalu nnasu bikhairi, kisha ndio uende kuswali salati al-maghrib. Almuradi uchunge ule muda usije ukapita, kwa sababu ukiwa unakwenda kuswali kati chakula kiko mezani, fikra zinaweza zikahama zikatoka kwenye swala, ikawa nkukifikiria kile chakula ni kuifikiria futari tu. Na futari za siku hizi mashallah zinaandaliwa kweli kweli, yani ni ile draft ile, chembicho cha watu wanenao siku za leo wanasema ni draft. Sasa mtu anaswali mawazo yote yanahama kwenye swala, anafikiria kile chakula kile. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha quddima al-asha'u, pindi kitakapotangulizwa chakula kiko tayari kimetiwa mezani pale, fabda'u bihi qabla salati al-maghrib, basi anzeni kula hicho chakula kabla ya swala ya maghrib. Wala taj'alu an ashaikum wala tuajjilu an ashaikum, wala msiharakie kwenda kuswali magharibi kabla ya kula chakula chenu hicho cha usiku. Hadithi hii wameipokea Sheikhani, mashekhe wawili. Kwa hiyo ni hadithi sahihi, ni hadithi ambayo haina mashaka. Kwa hiyo hapo tumeona adabu mbili kwa mfungaji. Adabu ya kwanza tumeona ni kula daku, na iliyo bora ni kuichelewesha hiyo daku. Adabu ya pili ni kuharakia kuftari, na tumeona utafuturu vipi. Iwe ni kwa tende, ukikosa tende basi kwa maji. Na ufuturu kabla ya swala ya magharibi, na kama chakula kitakuwa tayari unaweza ukala kwanza ndio ukaenda kuswali swala ya magharibi. Adabu ya tatu kwa mfungaji, ad-du'a inda al-fitri wa athna'i siyami, ni kuomba dua wakati ule wa kuftari na pindi anapokuwa katikati ya saumu. Kuomba dua wakati wa kuftari na unapokuwa katikati ya saumu ni miongoni mwa adabu anazotakiwa kuwa nazo mfungaji. Yani ule wakati wa kufuturu unatakiwa uombe dua, ni sunna. Au unapokuwa uko katika saumu haujafika ule wakati wa kufuturu, vile vile ni sunna kuomba dua. Na hii ni kwa hadithi aliyoipokea Ibn Maja kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna lis-saimi inda fitrihi da'watu ma turaddu, hakika mfungaji wakati ule wa kuftari kwake ana dua isiyorejeshwa. Wa kana Abdullahi idha aftara, na alikuwa Abdullahi anapofutari alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay'in an taghfira li, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa rehma zako ambazo zimekienea kila kitu, ninakuomba unisamehe. Wakati wa kuftari alikuwa akiomba dua hii. Wa thabata annahu sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, na imethibiti ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wakati ule wa kufuturu, alikuwa anasema dhahaba dhama'u wa bitalatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala. Maana yake kimeondoka kiu, mishipa imeloa, malipo yamethibiti kwa kutaka kwake Allah. Imethibiti pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinena maneno hayo, lakini hadithi hii wanasema dhaafahu al-Albani fi silsilati ahadithi sahiha wa dhaifa, ameidhoofisha Imamu Albani. Waruwiya mursalan, na imepokelewa hadithi nyingine hali ya kuwa ni mursal, annahu sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, E Mwenyezi Mungu, nimefunga kwa ajili yako na nimeftari kwa ajili yako. Almuhimu, mahalu shahidi, mahala ninapopakusudia mimi, unatakiwa uombe dua wakati ule wa kuftari. Kwa hiyo kuomba dua wakati wa kuftari ni miongoni mwa adabu za swaumu. Sio tu unaparamia majiftari hayo unasahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulielezea mfungaji ule wakati wa kuftari, zile pazia 70,000 zilizokuweko baina ya Allah na Musa wakati wakisemezana huwa zinaondolewa. Siku moja Nabiiullah Musa alayhi salam alinong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, Ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamak, E Mola wangu, hivi umewahi kumkirimu yeyote miongoni mwa viumbe wako kama ulivyonikirimu mimi pale uliponisikilizisha maneno yako? Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Musa akamwambia, ya Musa, inna li ibadan, ewe Musa, hakika mimi ninao waja, saukhrijuhum fi akhiri zaman, ambao nitawaleta katika zama za mwisho, fa ukrimuhum bishahri Ramadhan, hao nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, hakika mimi nilipokuwa na kusemesha wewe baina yangu mimi na wewe palikuwa kuna pazia 70,000. Fa idha samati ummatu Muhammad shahrahum, ummati Muhammad pindi watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani siku 30, fa abyadhat shafahuhum, ile midomo yao ikawa meupe kwa njaa, wa asfarat alwanuhum, na rangi zao zikawa za njano kwa njaa. Anzi'u tilka alhujbi waqti aliftar, zile pazia 70,000 huwa naziondosha wakati wa kufuturu. Sasa ule wakati wa kufuturu pazia 70,000 zilizokuwekwa wakati Musa yuwasemezwa na Allah hazipo tena. Sasa unaparamiaje wewe iftari? Badala pale ni kujipinda na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ili aweze kukuondolea mashakili. Na dua ambazo zimepokelewa ni kama vile kusema Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay'in an taghfira li, au unaweza ukasema dhahaba adh-dhama'u wa batalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala, au unaweza ukasema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza moja ya adabu za saumu. Kuomba dua wakati wa kuftari ni adabu ya saumu. Warawa Tirmidhi bisanadin hasan, na amepokea Imamu Tirmidhi kwa mategemezi mazuri, annahu sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirejeshwi, yani wakiomba hazirudi, zikirudi zinarudi kwa majibu. Watu wa aina tatu. Akaanza kuwataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza akasema as-saimu hatta yuftira, mfungaji dua yake hairejeshwi mpaka pale atakapofungua, atakapofutari. Wal imamu al-adilu, na imamu mwadilifu akiomba dua, dua hairejeshwi isipokuwa huchukuliwa na kupatikanwa majibu. Wal madhulumu, na yule aliyedhulumiwa akiomba dua, dua hairejeshwi. Na hapa ndio tutaona umuhimu wa kuomba dua ukiwa katika saumu. Tutaona umuhimu kama wewe ni kiongozi, uwe ni kiongozi ambaye ni mwadilifu. Lakini tutaona madhara ya kudhulumu, madhara ya dhulma. Dhulma si kitu kizuri.
Tena katika mafundisho mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa izzati wa jalali, na hii ni hadithul qudsi. Allah anaapa kwa nguvu zake na utukufu wake, anasema wa izzati wa jalali, ninaapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru wewe uliyedhulumiwa japo baada ya muda. Kuonyesha kwamba jambo linaloapiwa na Allah, basi jambo hilo mwanadamu anatakiwa kuwa nalo makini sana. Usidhulumu dhulumu ovyo. Uliyemdhulumu akinyanyua mikono akakuombea dua, hiyo haina pazia shekhi. Tunaambiwa innaha tuhmalu ala alghamam, huwa inanyanyuliwa kwenye mawingu bwana. Lakini mahallu shahidi, napopakusudia mimi, asaimu hatta yaftira au hatta yuftira, mfungaji mpaka pale atakapofutari anajibiwa dua yake, kuanzia mwanzo wa funga yake mpaka wakati ule anafuturu, ni wakati wa kujibiwa dua tu. Kwa hiyo mpaka hapa tunakuwa tumezitaja adabu tatu anazotakiwa kuwa nazo mfungaji. Adabu ya kwanza, asuhuru, ni kula daku, na tumeeleza daku inathibiti vipi. Adabu ya pili, taajilul fitri, tumeelezea kuharakisha kufuturu na namna ya kufuturu tumeeleza. Na adabu ya tatu, addu'a inda alfitri wa athnai siyam, kuomba dua wakati ule wa kuftari na kile kipindi ambacho wewe unapokuwa katika saumu. Sasa tumemaliza adabu za saumu, hebu tutazame alkafu, kufanya kheri. Na ndiyo maana tunapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa tumeingia kwenye madrasa maalumu. Ni chuo kabisa hiki, kwa sababu saumu malengo yake ni kuisafisha nafsi, lakini pia Allah anaizoeza nafsi kufanya kheri. Kwanza lile tendo tu la kujizuia wewe, min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka alfajiri inachomoza mpaka jua linazama, kule kujizuia tu tunaambiwa idha dhaqa al-insanu alama al-ju'i wal atash, mwanadamu anapoonja maumivu ya njaa na kiu, yatadhakkaru al-faqira al-miskin, hiyo itamfanya amkumbuke fakiri maskini asiyekuwa na kitu, atajua madhila ya njaa. Kwa hiyo akiyatambua madhila ya njaa hatofanya ubakhili kumfanyia maskini. Ni miongoni mwa malengo ya saumu. Ndiyo maana tunaambiwa Allah ameisharaisha saumu liyuhadhiba nafsa wa yuawidaha alkhaira, ili aisafishe nafsi na aizoeze kufanya kheri. Fayanbaghi an yatahafadha as-saimu min al-a'mali allati takhdashu sawmahu, inatakikana mfungaji ajihifadhi kutokana na yale matendo yanayoweza kuichafua saumu yake, hata yantafia bisiyami, ili anufaike kwa ibada ya saumu. Watahsulu lahu taqwa allati dhakaraha Allahu ta'ala, na ili iweze kupatikana ile takwa, uweze kupatikana ule uchamungu aliyoutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, imefaradhishwa juu yenu ibada ya saumu kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Kwa hiyo ni vizuri mfungaji kuihifadhi saumu yake kutokana na yale matendo ambayo yanaweza kuiharibu, ili anufaike kwa ibada ya saumu, lakini upatikane ule uchamungu aliyoutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Walaysa siyamu mujarradu imsak anil akli wa shurbi, na kufunga si kujizuia tu kula na kunywa. Wasairi ma naha Allahu anhu, na kujizuilia na baki ya mambo mengine aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga si kufanya hivyo tu peke yake. Huyu hapa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anatuhadithia hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Alisema, laisa siyamu min al-akli wa shurbi, kufunga si kula na kunywa, si kujizuilia kula na kunywa tu. Innama siyamu min al-lagwi warrafath, hakika si vinginevyo kufunga ni kujizuia na mambo ya kipuuzi na mambo machafu. Fa in sabaka ahadun, ikiwa atakutukana yeyote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe umefunga, au jahila alaika, au akafanya mambo ya kijinga, faqul inni saimu inni saimu, basi mwambie kwa hakika mimi nimefunga, nimefunga bwana. Rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihu ala sharti Muslim. Hadithi hii ameipokea Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na Hakim, na akasema hadithi hii ni sahihi kwa sharti la Muslim. Kwa hiyo ni hadithi isiyokuwa na shaka. Sio ukichokozwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe wachokozeka, jiziwilie, mwambie huyo bwana, mimi nimefunga. Na hapa ndiyo utaona kumbe funga inamfundisha subira mfungaji. Saumu inamfundisha subira mfungaji bwana. Ukiweza kujiziwilia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasira, usichokozeke, huwezi kushindwa kujizuia hata katika miezi mingine. Utaona kwamba kumbe ni jambo jepesi sana, na utaona faida ya kujizuia. Yaani yule ambaye utajizuia wala usichokozeke dhidi yake, utamwona ni mpumbavu, na huenda baadaye akaja kukuomba radhi bwana kwa sababu ya ile subira. Kwa hiyo utaona kwamba saumu bwana ni madrasa, ni chuo. Saumu inakufundisha takwa, kwa sababu subira ni miongoni mwa takwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, atawalipa wale wenye kufanya subira malipo yao bila hesabu. Lakini pia warawa aljamaa illa muslima, na wamepokea wale ashabul hadithi wote isipokuwa Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii inapokelewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amuie radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yada'a qawla zur wal amala bihi, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uzushi, maneno ya urongo na kufanyia kazi uzushi au urongo, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, basi Mwenyezi Mungu haoni haja ya kumuona mtu huyo eti ameacha chakula chake na kinywaji chake. Ikiwa wewe wafunga huku wafanya uzushi, wazungumza urongo na unaufanyia kazi uzushi na urongo, unaambiwa afadhali hata ungekula au ukanywa, maana utakuwa umeichafua saumu yako. Hatukuambii uache kufunga kama anavyosema yule mpumbavu yule Nabii Elias, eti kwa hadithi hii basi hakuna sababu ya watu kufunga. Unatakiwa wewe ujizuilie na hayo mambo ya kishenzi hayo, ili ufunge na saumu yako iwe sahihi. Sio kwamba eti hakuna haja ya wewe kufunga. Hapana, taawili anayoitoa ni taawili ya kikafiri hiyo, si taawili ya Kiislamu. Kwa hiyo jiziwilie na kaulu zur wal amalu bihi, maneno ya uzushi, maneno ya urongo na kufanyia kazi uzushi, jiziwilie ili saumu yako iwe sahihi. Lakini kama utakuwa unafunga huku unafanya hayo, basi hayo yataichafua saumu yako. Na jana tulieleza as-sayyi'atu ta'kulul hasanati kama ta'kulu an-narul hataba, maovu yana kawaida ya kula mema kama moto unavyokula kuni. Sasa huku wewe umefunga unafanya jema, huku unafanya ovu, basi lile ovu linakwenda kula yale mema unayoyafanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanakinzana na saumu. Min siyamihi illa aljuu, huenda mfungaji asipate kutokana na saumu yake isipokuwa kushindana njaa. Wa rubba qaimi laisa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda mwenye kusimama usiku kwa ajili ya ibada asipate chochote kutokana na kule kusimama kwake isipokuwa kukesha.
Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wa qala sahihu ala sharti Bukhari. Kapokea hadithi hii Imamu an-Nasa'i na Ibn Majah na Hakim, na akasema ni sahihi kwa sharti ya Bukhari. Hii bana haikufundishi wewe kutokufunga wala haikufundishi kutokufanya qiyamul laili, isipokuwa hadithi hii inakufundisha nini? Inakufundisha ikiwa unafunga halafu unasema uongo, unaiba, unaishi na kimada, unadhulumu, basi kule kufunga kwako wewe kunakuwa kushindana njaa. Sasa ili saumu iwe sawa sawa, usiibe, useme urongo, usidhulumu, oa, usikae na kimada, ili funga yako sasa iwe sawa sawa, isiwe ni kushindana njaa. Lakini haikukatazi kusimama qiyamul laili hadithi hii, isipokuwa inakufundisha usifanye qiyamul laili huku mchana unadhulumu, unasema urongo, unafanya mambo ya kizushi, unafanya machafu chungu mzima. Basi kule kusimama kwako wewe qiyamul laili itakuwa ni sawa sawa na kukesha. Ndivyo inavyotufundisha hadithi. Lakini asije akatokea mtu, unaona Mtume anasema ukifunga unashindana njaa bure tu, ukisimama qiyamul laili basi umekesha bure tu. Hapana, hayo sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo yanakinzana na saumu, ikiwemo asiwaku, kupiga mswaki. Sasa haya ni mambo ambayo yanakinzana na saumu, lakini pia ni katika adabu za saumu. Tazama namna ilivyo. Unaweza ukapiga mswaki lakini ukafanya jambo ambalo linaweza kukinzana na saumu, lakini vile vile kupiga mswaki ni katika adabu. Wa yustahabu lisaimi an yatasawwaka athnaa as-siyam wala farqa baina awwali an-nahari wa akhirah, na hakuna tofauti baina ya mwanzo wa mchana na mwisho wake, yani kupiga asubuhi na mchana au na jioni, hakuna tofauti. Muda wowote wewe waruhusiwa kupiga mswaki, kwa sababu ni jambo ambalo ni mustahabu na ni katika adabu za saumu. Qala Tirmidhi, amesema Imamu Tirmidhi, walam yara Shafi'i bisiwaki awwala an-nahari wa akhirahu ba'sa. Imamu Shafi hajaona ubaya kupiga mswaki asubuhi na jioni, hakuona ubaya yeye, mwanzo wa mchana na mwisho wake hajaona ubaya. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yatasawwaku wa huwa saim, akipiga mswaki na hali ya kuwa amefunga. Wataqaddama dhalika fi hadha alkitabi, na jambo hili limetangulia kuelezwa katika kitabu hiki. Falyarji ilaihi, basi mtu anayetaka kurejea arejee huko. Limekwisha elezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki hali ya kuwa amefunga. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za saumu, aljudu wa mudarasatul Qur'ani, ni kuwa mkarimu na kudarasisha Qur'ani, kusoma Qur'ani ni miongoni mwa adabu za saumu. Lakini leo ukiweka darasa kama hivi unaweza ukabaki peke yako, ukawa unazidarasisha zile busati za msikiti zile. Ni kuwa mkarimu, ni kufanya ukarimu wa mudarasatul Qur'ani na kudarasisha Qur'ani au kuhudhuria katika darasa zile za Qur'ani. Aljudu wa mudarasatul Qur'ani mustahabbani fi kulli waqti, kufanya ukarimu na kuhudhuria katika darasa za Qur'ani au kusoma Qur'ani au kufundisha Qur'ani ni vitu ambavyo ni mustahabu katika kila wakati. Kila wakati ni jambo zuri hilo kufanya, illa annahuma ukida fi Ramadhani, isipokuwa mambo hayo mawili yametiliwa mkazo yafanyike zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amepokea Imamu Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu zaidi ya watu wote. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhani, na ukarimu wake ulikuwa unaongezeka mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hina yalqahu Jibril, alipokuwa anakutana na Jibril. Wa kana yalqahu fi kulli lailati min Ramadhani, na alikuwa mtume akikutana na Jibril, Jibril akimshukia katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Fayudarisuhu alqur'ani, kisha yuamfundisha Qur'ani. Fali Rasulillahi sallallahu, mkarimu mno wa kufanya mambo ya kheri kuliko ule upepo mkali, upepo wa kimbunga. Pia zimeongezeka adabu nyingine hapa za saumu, pamoja na zile tulizozitaja, adabu ya nne na ya tano na ya sita, ikiwemo kupiga mswaki, lakini kufanya ukarimu na kuzidisha kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile miongoni mwa adabu za saumu, al-ijtihadu fil ibadati fil ashr al-awakhir min Ramadhan, ni kujitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameikhariji hadithi Imamu Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, alikuwa mtume likiingia lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya al-laila, mtume alikuwa anahuisha ule usiku halali, wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wakeze, wa shadda al-mizara, na alikuwa anafunga kibwebwe. Kufunga kibwebwe wakafasiri kwamba alikuwa anajitenga na wake zake ili aweze kunyenyekea katika ibada. Haya mtume alikuwa akiyafanya katika li Muslim, na katika riwaya ya Muslim, kana yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahiduhu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, namna ambayo alikuwa hajitahidi katika yale masiku mengine. Sio kwamba katika masiku mengine alikuwa hajitahidi, alikuwa kumi la mwanzo anajitahidi kufanya ibada, kumi la pili yajitahidi kufanya ibada, likifika la mwisho anazidisha kuliko alivyokuwa mwanzo na kuliko alivyokuwa katika kumi la pili. Hivyo ndivyo inavyokusudia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Imamu Tirmidhi amepokea na akasahihisha kutoka kwa Ali radhiallahu ta'ala anhu, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqidhu ahlahu, alikuwa Mtume anawaamsha wake zake fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa yarfa'u al-mizar, na anaondoa kibwebwe. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa darsa hii atuwafikie. Darsa hii inaletwa kwenu kwa hisani ya kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, na mimi mwenyewe Sheikh Abu Jadawi, kila siku baada ya salati al-asri kuanzia majira ya saa 11 na tunakwenda mpaka saa 12 na dakika 15 hivi. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia TikTok tutasoma komenti zao na kujibu maswali, lakini wale wanaotufuatilia kupitia Zainab Online TV wasiache kusubscribe na kushare ili na wengine waweze kupata faida ya darasa hizi, na darasa hizi zinabakia kwenye channel yetu ya Zainab, zitakuwepo. Ila kwa wale wanaotufuatilia TikTok, tukishaondoka hapa hewani tena darasa haiko tena, lakini itabaki kule kwenye channel yetu Zainab Online TV. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, kwani yeye ndio walio taufiki. Tutasoma comments. Ukifanyia dhambi siku ya Ramadhani unaweza kusamehewa, unaweza kusamehewa. Mwenyezi Mungu kila dhambi huwa anaisamehe isipokuwa ile dhambi ambayo imehusisha kati yako wewe na binadamu mwenzako, Mwenyezi Mungu huwa haingilii. Lakini kila dhambi Allah anasamehe isipokuwa shirki tu, na hata hiyo shirki kama utakufa bila kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukitubia Allah anakusamehe, isipokuwa kama umemdhulumu ndugu yako Muislamu mpaka urudishe kile ulichodhulumu, kama ulimvunjia heshima kamtake radhi. Sasa hapo ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Lakini dhambi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inasamehewa, na inategemea tu kama ulifanya jambo mchana wa mwezi wa Ramadhani, kuna mambo ambayo itakulazimu wewe kulipa ile siku, lakini kuna mambo ambayo ukiyafanya unaweza ukalipa na ukatoa kafara, kama vile kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ulikuwa umenuia kufunga, Wewe utailipa hiyo siku, lakini pamoja na kuilipa hiyo siku lazima utoe kafara, na kafara imma ni kuacha huru shingo au kuwalisha maskini 60 au kufunga miezi miwili yenye kufuatana, lakini dhambi zinasamehewa inshallah. Nafikiri leo hatuna maswali mengi, na kama hatuna maswali mengi tutaishia hapa. Tukutane tena kesho mida kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.